Asubuhi ya leo kuna binti fulani pale kwa mitandao ndani ya TikTok alinishangaza sana na statement moja. Na mimi napenda kwamba ni mtoto wa kike ndo aliongea. Binti mwenyewe aliongea. Na akasema ya kwamba mwanamke akipata pesa anaona anaweza fanya everything without a man. Dunia itasimama. Ladies are selfish. Huyu ni binti pale ndani ya TikTok alikuwa anasema. Hebu msikize.
Gets money, he will start a family. But when a man gets money, he will start a family. But when a lady gets money, she will get out of the family.
Asante.
Bas, hata hitaji explanation kibao.
When a man gets money, When a lady gets money,
He will start a family. He will get out of the family.
Wanaitwa independent women. Nanielewa?
Naielewa hiyo.
Yani unajua sometimes kwa sababu unajua mazingira ambayo yamewekwa ni kwamba mwanaume ndio anafaa kuwa kichwa cha familia.
Ndio.
Si ndio?
Kweli.
Sasa wewe kuna ile ego tu ya pesa. Ni kama uajiriwe mahali alafu wewe una hela kushinda bosi wako.
Kweli.
Mara nyingi kazi inakuwa ngumu kidogo. Ile heshima huwa haiendi sana vile.
Ndio.
Si ndio? Sasa ni pia hapo kinyumbani. Unaona mwanadada akipata ile hela anaweza kujikimu, anajua hii rent ya hapa hii nyumba ni 30. Hata kama mzee anapambana kuilipa naweza nikalipa yangu pia mimi kama hii 30.
Ndio.
Kama ni nini naweza nikafanya mwenyewe. Huwa kidogo ile heshima. It's yani I don't know, it's nature I think. It's just nature. Yani percentage kubwa, hatusemi wote, lakini asilimia kubwa ya wanawake ama kina mama ama wasichana, iwapo wamewezeshwa wako na kakiru, ni ngumu sana. Pia jaribu hata ku make your own research. Wale independent women, wale wanawake ambao wana hela, wana nafasi either kwenye makampuni kubwa kubwa, kwenye serikali na kwenye organization tofauti.
Kweli.
Wengi utawapata wako single. Have you ever realized that?
Wanasema bwana, there's nothing that a man can show me or tell me, jamani.
Upate mwanadada ako na hardware zake mbili, sijui ako na kimini supermarket, ako na matatu zake. Ukiuliza vipi kusubwana, na kuambia ndoa ilikatika, ilishindikana.
Na mwanzo huwa ni vigumu kwa kulegea legea.
Sana.
Yani wanakuanga tu yani tough tough yani.
Very tough. Na they can argue their point anywhere.
Ndio.
Ambao ogopa mwanadada ambaye ana hela, amesoma, alafu na urembo kiasi.
Bas.
Huyo yani hata kupendua serikali anaweza. Hata kupendua serikali anaweza. I think it's nature.
Ndio.
It's just something nature.
Kwa hivyo unasema ya kwamba kuna wale wanaume ambao tuseme wamebahatika kuoa ma CEO, ma director makampuni fulani. Unasema pale wanapata muda mgumu sana kisirisiri.
Kawaulize. Kama sio uvumilivu tu, kwa sababu umepata at least mtu ambaye pia anakuokolea kwa masuala ya kimaisha, lakini emotionally huwa kuna kufinyiliwa fulani hivi. Yani kuna say fulani, ile ego ya mwanaume ambao huwa unaitaka hutaipata, ile ya kusema no, hapa leo ni chapati, hauwezi kukuwa na hiyo say.
Ndio.
Hautakuwa nayo, tuseme leo hapa papikwa biriani.
Hauwezi.
Na that is final. Wajua ukiona hela, sawa baba, saa itapikwa basi. Mzee amesema leo biriani, mpaka mama anakimbia.
Haraka, haraka, haraka,
Kuna ile anaharakisha vitu fulani. Mzee atakasirika. Hautaipata ile ego kama mwanaume.
We.
For sure. Na wengi huwa, by the way, those ladies they don't choose to settle with a man kwa sababu wanaona nifinyiliwe. Yani niambiwe pika.
Mimi nina pesa zangu hapa.
Niambiwe sijui fanya nini?
Ndio.
Niambiwe Christmas hii twende kwetu shago kwetu cha lazima sijui nini. Anakuta hamtanibeba hivyo na changu. Christmas lazima niende Bomachoge kule Kisii nikakae huko.
Nikavunje vunje mandizi mnaharibu kucha.
Na mimi Christmas nataka kwenda zangu jamani, ningie Zanzibar, ningie Dubai na pesa yangu.
Dubai pale.
You think you can control that woman?
Eh?
It's true.
Wacha tuulize.
It's true.
0719012700, 0719012700. How true is this? Ya kwamba mwanaume akipata pesa kitu cha kwanza anafikiria ni kustart a family. Lakini binti akipata pesa kitu cha kwanza anafikiria ni kuondoka kwa hiyo family. How true is this? Good morning.
Hello, huyo na Sugar Boy.
Yes.
Glofrina Nafula kutoka Nakuru Solai. Maoni yangu ni vile Sugar Boy amesema, hakuna vile mwanamke atakuwa na pesa, mwanamke ukae ungoja ati mwanaume ukae ungoja akushughulikie, lazima ushughulike.
Pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, akuwe nayo mingi, akuwe nayo kidogo, yake ni yake.
Kwa hivyo nasema ya kwamba endapo utashika pesa nyingi zaidi ya bwanako sahi, na ukiona anakaa vibaya vibaya, unatoka kwa hiyo ndoa.
Kwa mpigo mara hiyo hiyo, na ngoja nini?
Sikia kina dada hao. Celestine.
Yes, hello man Mario.
Mimi niko salama, sijui kama uko na maoni tofauti ama ni kusingiziwa hii.
Sina maoni tofauti. Maoni yangu ni
ndio.
Sasa sisi tukipata pesa ni haja gani ati sasa mimi nikae hapo watu wananituma ushago na pesa ni zangu, si nikae nijitreat. Sugar boy, pesa ni zangu. Nijitreat. Unanituma huko Kisii kutoa mandizi, ati niende Western kuchinja makuku.
Au kamu.
Naenda au kamu. Mimi naenda Dubai, nenda Mombasa ku wewe.
Tuko mbele pamoja Celestine jamani.
Good morning, good morning.
Good morning, Bet.
Sugar boy.
Yes.
Yes, hata mimi naitwa Mr. Bet Lele.
Ndio.
Kutoka maeneo ya Uasin Gishu. Hata nikwambie Rio. Unajua nini? Ni ukweli kwa sababu hata ukiona serikali ya KK kuna wenye alitupa alitema wake zao wake zao kwa sababu ni pesa, amepata pesa. Sasa ni ukweli, hiyo mrembo hakukosea.
Anaitwa Bet, anasema ni ukweli.